Ndugu zangu wana Kagera na wana Bukoba, leo ni mara yangu ya tatu kuja mkoa wa Kagera, lakini nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana wana Kagera na wana Bukoba kwa makaribisho mazuri kuanzia asubuhi. Kila nilipopita nimekuta watu wamejaa njiani na ilibidi nisimame mahali pengine kuwasalimu na kuzungumza nao. Ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru sana ndugu zangu wa Kagera kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kuchapa kazi. Barabara yote nilipokuwa nikija nimekuta mazao yamelimwa. Hii inadhihirisha wazi kwamba wananchi wa Kagera ni wachapakazi na mmetikia wito ulivyoandika kwamba na asiyefanya kazi na asile. Ninyi mnafanya kazi, hongereni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, nilipokuja mara ya kwanza niliwashukuru, lakini katika maandiko wanasema shukuruni kwa kila wakati. Na mimi nawashukuru tena kwa mara nyingine leo kwa kunipa kura nyingi sana na kuwachagua wabunge wengi sana wa CCM na madiwani wengi sana wa CCM katika mkoa wa Kagera. Lakini nawashukuru pia wote waliochaguliwa wa CCM na wa vyama vingine ambao wote tutatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa ajili ya kazi moja kubwa, kufungua uwanja wa ndege wa Bukoba. Maelezo ya uwanja huu yameelezwa na yameelezwa kikamilifu kwamba ni uwanja mzuri. Nami nichukue nafasi kuwapongeza sana wakandarasi pamoja na maconsultant pamoja na wizara kwa kazi nzuri ambazo wameifanya ya kuhakikisha uwanja huu unakamilika. Nilikuwepo siku uwanja wa ndege huu ulipokuwa ukiwekwa jiwe la msingi na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alilianzisha hili la kuhakikisha uwanja huu unapatikana. Hongera sana Kikwete, hongera sana mzee Kikwete mahali ulipo. Tanzania oye! Bukoba oye! Wakati Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anakuja kuweka jiwe la msingi hapa, mbunge wa hapa alikuwa wa CCM. Lakini wakati mimi nakuja kufungua uwanja huu, mbunge wa hapa ni wa chama kingine, Mheshimiwa Rwakatare. Ninawapongeza wabunge wote. Hapa ninataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama, na hiyo ndio imekuwa lugha yangu. Yangekuwa maendeleo yana chama, mara baada ya kufanya mageuzi ninyi hapa Bukoba ambayo mliyafanya kwa hiari yenu, serikali nayo ingeweza ikafanya mageuzi kwenye uwanja huu. Ungebaki kusimama pale mlipokuwa mkifanizia mageuzi. Lakini uzuri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi inaheshimu demokrasia. Na ndiyo maana hata alipozungumza maneno mazuri hapa Mheshimiwa Rwakatare nimempongeza kwa mikono yangu, na bahati nzuri ni rafiki yangu, lakini hata ukimuona tu yeye anaweza akawa chama kingine, lakini kama moyo moyo kake ni kama CCM CCM hivi. Rwakatare oye! Kwa hiyo mimi nawapongeza ndugu zangu wa Bukoba. Ni uamuzi mlioufanya, mlioguswa nao. Na katika uamuzi huo huo mimi mlinipa kura nyingi sana. Lakini katika uamuzi huo huo majimbo yale mengine yote mkawapa wabunge wa CCM. Kwa sababu msingewapa wa CCM ningepata shida sana kuteua waziri. Lakini sasa ninashindwa niteue nani kwa sababu wote ni wazuri. Hongereni sana watu wa Kagera.
Ndugu zangu wananchi wa Kagera, tumekuja kwenye uwanja huu. Napenda nimshukuru sana waziri, lakini niwashukuru sana wafadhili wetu, Benki ya Dunia. Benki ya Dunia wanafahamu kazi nzuri zinazofanywa na serikali. Wametoa hapa dola milioni 57 katika viwanja vitatu. Kiwanja cha ndege cha Kigoma, cha Tabora na cha hapa Bukoba. Lakini thamani ya uwanja huu ni bilioni 31.95 fedha za Kitanzania. Na sisi serikali tumechangia bilioni 6. Lakini huu ni mkopo nafuu ambao tutalipa baadaye. Kwa hiyo wametukopesha kwa sababu wanajua tutarudisha. Huwezi ukamkopesha mtu ambaye harudishi. Huwezi ukamkopesha mtu ambaye haaminiki. Kwa hiyo napenda niungane na ninyi kuwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya 5 na kuendelea kutukopesha. Thank you very much, Your Excellency, for this support of the World Bank for the infrastructure and everything. Wametukopesha pia zaidi ya bilioni 925 katika upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Wametukopesha pia katika barabara za Dar es Salaam na kadhalika na maeneo mengine mengi. Asiyeshukuru ni mchawi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Benki ya Dunia. Lakini amezungumza hapa yeye mwenyewe tena mchana, anazungumza kwamba uchumi wa nchi hii unakwenda vizuri sana, miongoni mwa chumi zinazopanda katika Afrika Mashariki. Na mimi nataka kuambia uchumi wetu ni miongoni mwa uchumi katika nchi tatu bora Afrika, uchumi wake unaokwenda kwa kasi kubwa. Leo huyu amezungumza na Mheshimiwa Waziri amefafanua. Nitamshangaa kama patatokea mtu mwingine tena aje apinge hata World Bank ambao wao wanaheshimu kwamba uchumi wetu unakuwa. Pakitokea mtu wa namna hiyo, mjue amechanganyikiwa. Tanzania oye! Bukoba oye! Ndugu zangu, uwanja huu umekamilika. Lakini umekamilika ili kusudi ndege ziweze kutua hapa. Nilivyokuwa nikiuangalia uwanja huu na taarifa zilizokuwa zinatolewa, una urefu wa kilomita 1.5. Kilomita 1.5. Lakini ni ukweli pia kuna mipango ya kutaka kujenga uwanja mwingine mkubwa. Uwanja ule umefaniziwa feasibility study, lakini gharama zake tu za kulipa compensation, fidia, ni zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya kulipa wakazi 295. Eneo lililobaki lingine lote ni swampu. Ninyi ndugu zangu wa Bukoba ni mashahidi. Ukitoka hapo ukiwa unaenda Karagwe, mkono wa kushoto utaona hilo eneo lililopendekezwa kujengwa uwanja mwingine. Hesabu za kawaida tu zinakataa. Mnatenga bilioni 9 au na zaidi kwa ajili ya kulipa fidia, kujenga uwanja mpya kwenye eneo kama hilo ni mabilioni mengi sana. Tunafanya ukarabati kwenye viwanja cha Mwanza, kukipanua tu runway, zinatumika bilioni 90. Tumefanya ukarabati wa Dar es Salaam unaofanyika bilioni 560. Tunafanya ukarabati ambao umekamilika kamilika pale Kilimanjaro bilioni 90. Kuna maeneo mengi ambapo tutatumia fedha. Mtwara tutafanya ukarabati kwa bilioni 46. Uwanja upo wa kilomita 2.5 Kukarabati tu kuongeza kidogo, bilioni 46 zinahitajika. Shinyanga bilioni 49, Sumbawanga bilioni 55.9, Musoma bilioni 21 na kadhalika. Sasa ukishaangalia katika hali halisi kwamba uwanja huu umejengwa vizuri sana. Jengo hili katika Tanzania baada ya jengo la Dar es Salaam Airport na la Kilimanjaro Airport, hili ndio la tatu. Hata Mwanza ninyi mnapita pale Mwanza, hakuna jengo la namna hii. Ili kulitendea haki jengo hili, ili kulitendea haki jengo hili, haifai kuwa na kilomita 1 2.5. Na ninafikiri mtaungana na mimi ndugu zangu wa Tanzania na watu wa Bukoba kwamba badala ya kulipa fidia bilioni 9 kule, halafu ukasubiri baada ya miaka 20 ndio upate hela za kuanza kuujenga ule uwanja, na hela zenyewe si ajabu usizipate, kwa sababu hata eneo lenyewe la kujenga ni swamp. Niwaombe Wizara ya Ujenzi na wataalamu muangalie tena kufanya evaluation vizuri kwenye uwanja huu. Mimi ningependa uwanja huu urefushwe zaidi, hata kama ni kuliziba lile barabara linalopita kule. Mimi ningefurahi zaidi kuona zile bilioni 9 tunaziweka kulipa compensation watu walioko kule, badala kwenda kuzipeleka mahali pengine ambapo hata uwanja hatutaujenga. Lakini tunaweza pia hata tukapanua kuingia majini. Kama kuna meli zinabeba ndege na zinaruka, tumeshindaje kuleta mamilima tukayachimba yote tukajaza pale uwanja wetu tukaupanua ukawa wa kilomita 2? Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi na wataalamu wote mtumie mahesabu yenu. Nataka hizi fedha ambazo zimetengwa katika bajeti hii na zingine mimi nitaziongeza, nitakata mahali pengine nizilete hapa, uwanja upanuliwe uende mbele na huku usogee. Lile barabara likizibwa, mimi ni mtaalamu pia wa barabara, tutafanya diversion ili uwanja huu sasa utumike vizuri zaidi. Profesa Tibaijuka amezungumza hapa, ni vizuri samaki za viwanda vinavyotengenezwa hapa vibebewe hapa, ndege kubwa kubwa ziwe zinatua hapa. Nafikiri tunaweza tukaanza na hilo, lakini kama patakuwa na mpango mwingine baadaye wa kujenga kiwanja kingine kikubwa huko tulipopachagua, mimi sina tatizo, lakini tuanze kwanza na kupanua uwanja huu. Bukoba oye! Bukoba oye! Hilo ndilo ombi langu la kwanza. Ndugu zangu wa Tanzania, kazi za maendeleo zina changamoto nyingi. Uwanja huu kukamilika ni hatua moja, na mimi ninaamini kabisa kukamilika kwa uwanja huu kutaongeza uchumi wa nchi hii. Ningependa siku za usoni watalii wanaotoka nchi za nje wawe wanafika wanateremka hapa, watu wa Bukoba wafanye biashara. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakupongeza sana kwa kufukuza watu waliokuwa wamevamia kwenye pori la Burigi, wale wafugaji, kwa sababu Tanzania ilikuwa imeanza kuwa sehemu ya machungio ya mifugo ya kutoka nje. Na hili lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu. Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje. Na ndiyo maana kupitia sheria namba 19 tumepanga kusajili mifugo yote ili mifugo yetu iwe na thamani, tuwe tunauza nje, tuwatafutie maeneo ya kuchungia wananchi wetu, sio wananchi wetu wapate shida wakati mapori yetu yanachungia mifugo ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Mheshimiwa General Endelea hivyo hivyo. Nilikuwa ninapita barabarani nimekuta twiga wanaonekana, wanyama wameanza kuonekana. Kwa hiyo faida ya uwanja huu itaanza kuonekana. Watu watakuwa wanatoka wanateremka hapa, wenye hoteli zao wataanza kutengeneza fedha hata za kigeni kwa watu watakaokuwa wanaenda kwenye hifadhi ya Burigi. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Bukoba, muanze kujenga mahoteli mengi maeneo hayo kwa ajili ya kutengeneza fedha. Hili ninalizungumza kwa dhati. Najua hapa kuna wafugaji na wengine walikuja kwa ajili ya hilo. Nimeona niliwahi mapema, walielewe msimamo wangu huko pale pale kwamba ni lazima tujenge mazingira ya kuheshimu hifadhi za taifa. Na kwenye hili, sisi mifugo ya watu wengine kutoka nje wanaoingiza katika nchi hii itashikwa kwa mujibu wa sheria, na mifugo yetu inayokwenda nchi nyingine nao wakaishike wakafanye maamuzi yoyote kwa mujibu wa sheria wanazozijua katika nchi hizo. Sisi tutajipanga chini ya matumizi bora ya ardhi. Wale wafugaji wazuri wa Tanzania tutapanga kuwatafutia maeneo mengine. Ninafahamu katika lanchi 54 zilizobinafsishwa katika nchi hii, zipo lanchi ambazo walipewa walanguzi, wanakaa nazo halafu wanawakodisha wengine. Walanguzi wa namna hiyo tutawafukuza ili tuwagawie Wanakagera wenye mifugo yao waende kwenye lanchi hizo. Wao ndio wana wajibu wa kukaa na ardhi hizo. Ndugu zangu, napenda niwaeleze ukweli. Katika kubadilisha nchi kuna changamoto zake. Changamoto zake zingine zinaweza zisiwafurahishe watu, lakini matokeo yake mtakuja kuyaona, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Leo nilikuwa napitia taarifa za wafanyakazi hewa waliokuwa katika nchi hii wakati tunaingia madarakani, walikuwa wafanyakazi hewa 20,000 ambao walikuwa wanachukua wanalipwa kila mwaka bilioni 138 ambazo zingeweza kwenda kwenye maji, kwenda kwenye reli, kwenda kwenye viwanja vya ndege, kwenda kwenye mbolea, kwenda hospitalini, kwenda kusomesha watoto wetu. Lakini pia palikuwa na watu wenye vyeti feki ambao walikuwa 12,000 walikuwa wanalipwa kwa mwaka bilioni 142. Ukizidisha kwa miaka yote, kama wamekaa miaka 30, unaweza ukazidisha mara bilioni 142 kila mwaka. Lakini nikataka leo nipitie yale madai ya baadhi ya wafanyakazi wanaodai serikalini. Madai yale tunayapitia yote na ambayo tumejipanga kuyalipa. Lakini nataka niwaulize tu Watanzania na Wanabukoba. Nilipitia majina matatu ambayo nitayataja hapa katika majina 110 ya watumishi wanaodai bilioni 15.2. Mtumishi mmojawapo anayeitwa Jackson Kaswahili Robert, yeye anasema anadai bilioni 7.626. Anadai bilioni 7.626 kama sehemu ya mishahara yake, ameenda likizo na kadhalika. Mnaweza mkajiuliza tu, huyo mtumishi Jackson Kaswahili ambaye ni Mswahili kweli na anatoka wilaya ya Ukerewe, anadai bilioni 7.626, na madai haya aliyapeleka utumishi, ofisi ya Rais utumishi, na utumishi wakayapeleka Wizara ya Fedha kwamba ni madai halali. Niliposhutuka nikawaambia Wizara ya Fedha wayakague, wamekuta mtumishi huyu Jackson Kaswahili Robert hadai chochote.
Kuna mtumishi mwingine Mwachano Ramadhani Msingwa, yeye anatoka Bagamoyo. Yeye anasema anadai bilioni 1.754 na utumishi wakapeleka Wizara ya Fedha kwamba huyu akalipwe. Tulipofanya verification na ukaguzi, tumekuta huyu ndugu Mwachano Ramadhani Msingwa anadai milioni 2 tu. Mnaweza mkajua ni kwa namna gani katika nchi hii ilikuwa inadhulumiwa kwa kiasi kikubwa kwa baadhi ya watu katika nafasi zao. Sasa mtumishi anafanya kazi bilioni 7.6 anadai na amesaini. Lakini kuna mwingine wa Mafia, yeye anasema amepewa katika muda wake alikuwa na akti kwenye hiyo kazi, anaitwa amekaimu kwa nafasi hiyo, kwa hiyo lazima kuna pesa zinazolipwa kwa kukaimu. Anaitwa Gideon Zakayo, yeye anadai milioni 104. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani tumekuwa na watu ambao hawana uchungu hata kwa watu wengine. Kwa hiyo maana yake tungelipa haya mabilioni, tungekuwa tumewakosesha Watanzania madawa, watoto wetu mashuleni, wazee wetu matibabu, kutengeneza barabara, kutengeneza viwanja, kununua mbolea. Ni kwa sababu ya watu wachache ambao wameamua wao kujitajirisha kupitia nafasi zao. Kwanza hawa watatu niliowataja pamoja na wale wa ofisi ya Rais utumishi waliopitisha maombi haya, vyombo vya dola vianze kuwashughulikia na kuwachunguza kikamilifu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bukoba, ukiamua kulibeba dude kama Waswahili wa sasa wanavyoamua, lazima watu wengine utawagusa. Lakini ni vizuri niwaguse watu wengine wachache ili watu wengi wa Tanzania maskini waweze kufaidika na jasho la Watanzania. Hizi fedha tumeamua sisi kupeleka elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.5. Na kwa mkoa wa Kagera tunaleta bilioni moja moja kila mwezi. Tangu mpango huu wa elimu bure uanze, tumeshatoa bilioni 20 kwa mkoa wa Kagera. Zingekuwa zinaenda kwenye mchepuo huu wa wafanyakazi anadai bilioni 7.8, tungetoa elimu bure ndugu zangu? Palikuwa na watu wamejijengea himaya yao ya kutengeneza fedha kwa ajili ya jasho la watoto na watu maskini. Na watu wa namna hiyo siku zote watasimama na kulalamika. Walizoea fedha za bure, sasa vya bure havipo. Na mimi nitawanyosha na mpaka wanyoke kabisa. Nilichaguliwa na watu maskini, nilichaguliwa na watu wenye shida ambao shida zao siku zote zimekuwa hazishughulikiwi. Nimeamua kuzishughulikia. Nitakapokuwa nazishughulikia shida za watu wengi, wachache lazima waumie. Na watakaoumia ni pamoja na Jackson Kaswahili ili uswahili umtoke, pamoja na wale waliopitisha malipo haya ya ajabu. Nimeona niyataje hapa ili Kaswahili alipo kule Ukerewe ajue inawezekana alijaza yeye au kuna watu walimjazia. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa uchungu, kwa sababu ninafahamu maisha ya Watanzania wanayoishi. Ninafahamu maisha ya watu wa kawaida wanavyoishi. Mateso ni yao. Hata hawa vijana wa machinga walikuwa hata wakikaa mjini wanafukuzwa. Nimesema hakuna kufukuzwa, mji na wao ni wao. Unamfukuza aende wapi? Mtengenezee mazingira ya kufanya biashara.
Ili siku moja naye atajirike badala ya kumfukuza. Na ndiyo maana nimesema vijana wote hawa, mama lishe, mama nani, wapewe vitambulisho vidogo ili wapangiwe maeneo, na hayo ndiyo majukumu ya halmashauri yanatakiwa kufanya, na hayo ndiyo majukumu ya madiwani wetu wanatakiwa kufanya. Hawa watu wanalipa kodi, wanalipa fedha, lakini serikali pia huwa inaleta pesa kwa ajili ya maendeleo ya kila manispaa. Hata hapa tumeshaleta kiasi gani budget? Mkurugenzi yuko wapi wa manispaa? Mkurugenzi wa manispaa, tumeleta kiasi gani hapa kwenye budget? Ni kiasi gani? Semea huko huko tu, sema nitakusikia. Bajeti ya manispaa ya Bukoba, njoo zungumze hapa, usije ukasingizia umezikusanya wewe. Njoo hapa. Wa manispaa ya Bukoba na District Council ya Bukoba, muje hapa. Nataka watu wa Bukoba wajue hela zao zinaletwa kiasi gani hapa. Bukoba oye! Wa District Council yuko wapi? Amejificha. Haya, zimeletwa kiasi gani kwenye budget? Ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti ya halmashauri ya kwa ujumla ni bilioni 333.
Rudia tena, bilioni
Bilioni 33.
Bilioni 33.
33 kwa ujumla. Lakini pia kuna mapato ya ndani na mapato ya serikali kuu. Lakini mapato ya serikali kuu ni pamoja na hela hizi ambazo tunasema kwamba elimu bure, na zilikuwa zote zinakuja kwa wakati na zote zimekuja zimeenda maeneo husika. Lakini pia katika fedha hizo pia kuna fedha ambazo ni mishahara ambazo watu wote wamekuwa wakilipwa karibu bilioni 10 kwa mwaka bilioni 19, na zote zinakuja kila mwezi kwa muda unaotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Fedha za road fund ni kiasi gani?
Mheshimiwa,
Fedha za road fund za mfuko wa barabara ambazo ni kwa ajili ya kutengeneza barabara za mji ni kiasi gani kwenye bajeti yako? Ninazisema hivi kwa sababu huwa zinapoteaga poteaga tu, nataka uziseme hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, hela za road fund ni kweli zipo.
Ngapi? Haya, huzikumbuki. Haya, wewe nenda simama hapo pembeni. Kwa hiyo zinakuja, wewe unaweka tu pembeni, wala huzikumbuki hela za serikali. Fedha za road fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za road fund labda aje mweka hazina.
Wewe si ni mkurugenzi?
Ndio, mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais. Siwezi nikaweka kila
Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za road fund ni kiasi gani?
Sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Haya, district engineer yuko wapi? Nani anafahamu fedha za road fund katika manispaa ya Bukoba na halmashauri ya Bukoba? Kwa sababu wakurugenzi hawa niliowateua mimi kwamba watajua fedha za road fund kumbe hawajui. Nani anayejua? Angalau hata naweza nikateua mkurugenzi leo. Wewe ni nani? Ni mwenyekiti? Wewe mwenyekiti wa halmashauri, hebu taja bana hela za mfuko wa barabara.
Mheshimiwa Rais, katika kikao changu cha tarehe 17 ambacho kinapokea robo ya kuanzia mwezi wa 7 Mpaka wa 9 milioni zaidi ya milioni 500 za barabara tulizihamisha ambazo zimeenda kwenye mfuko wa TARURA, na hizo ndio fedha ambazo tulikuwa tumezipokea ndani ya halmashauri ya Bukoba kwa ajili ya barabara ambazo ni mfuko wa Road Fund.
Milioni 500 katika halmashauri ya Bukoba na manispaa.
Wilaya ya Bukoba Manispaa hiyo ni nadhani ni meya.
Mstahiki meya, njoo hapa. Jamani, labda nafanya vibaya kuuliza. Niendelee kuuliza hela za serikali, si ndio? Haya, mstahiki meya tusaidie.
Mheshimiwa Rais, katika baraza ambalo tumelifanya wiki ya jana tulikuwa na shilingi milioni 700 ambazo zilikuwa indicated kutengeneza barabara ya Mafungo Kahororo Mgeza kilomita 2 pamoja na barabara za kutengeneza milioni 122 pale stendi roundabout pale, pamoja na milioni 92 za kutengeneza barabara ya Kagondo Karuguru, pamoja na milioni 77 za kutengeneza kilomita 5 za Kahororo katika mtaa wa Buchwa na Makongo. Fedha hizo kwa maelekezo ya serikali sasa zimehamishwa kutoka kwenye halmashauri, hatulipi tena, zinakwenda kwenye mfuko wa barabara mjini na vijijini ili waweze kulipa kwa niaba ya halmashauri. Na mimi na mkurugenzi wangu Mfugale tumesaini mkataba wa kuhamisha hizo fedha kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri na kwenda kwenye mfuko wa TARURA ili council manager wa halmashauri kwa maana ya TARURA aweze kulipa wakandarasi wetu.
Angalau wewe umejieleza vizuri bwana. Haya, asanteni, mrudi bwana. Wako ramno. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi gani kimeletwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ile eneo barabara ya kwenye stendi. Lakini Rwakatare amesema amekusanya hizo hela yeye. Bukoba oye! Bukoba oye! Hizi fedha zimetolewa na serikali. Ninachotaka ni waombe madiwani na wakurugenzi, leo nimewasamehe, lakini siku nyingine nitafuatilia. Siku nyingine mtaondoka. Siutanii mimi kwenye hela ya serikali, sitanii. Nataka hela za serikali zitumike vizuri, zikatengeneze barabara, zikawaletee miradi ya maji. Nafahamu hapa Bukoba kuna mradi wa maji wa bilioni 31 na kuna mradi mwingine ambao uko kwenye wa vijiji mbalimbali katika mkoa wa Kagera wa bilioni 27. Nataka hela ya serikali itumike vizuri. Bukoba oye! Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali, sitaki kuyarudia, lakini kubwa linalohusu wananchi wa Kagera ni kuhusu zao la kahawa. Bei ya kahawa imekuwa ni bei iko chini. Tuliamua sisi serikali na kupitia bunge, na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge wa Kagera, walilipigania sana. Hongereni sana wabunge, hasa wabunge ambao hamtokagi bungeni, kwa sababu ukitoka yakijadiliwa haya utayakuta hayapo. Nawapongeza sana kwamba katika kodi 17 kwenye zao la kahawa zimefutwa. Zimefutwa ili kusudi bei ya kahawa ianze kupanda. Kwa hiyo nitakuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Biashara ulisimamie hili ili biashara iende vizuri ya wananchi wa Kagera, kahawa yao ipande bei. Haiwezekani wananchi wa mkoa wa Kagera kila siku wanapeleka kahawa nchi jirani, wakati kahawa ni ile ile. Ukipeleka nchi jirani inauzwa bei ya juu, huku bei ya chini. Kwani nchi jirani wanapelekaga wapi kahawa? Nataka sasa wa nchi jirani wao wanaleta hapa kwa sababu ni bei ya juu. Kwa hiyo Mwijage, simamia hili. Serikali imeshafuta kodi 17 kwenye zao la kahawa. Kwa hiyo kama kuna bodi za kahawa ambazo huwa zinacheza cheza kule kuzikata zile fedha, simamieni. Na hata kama kuna watumishi wa bodi waziachie hizo hela ziende kwa wakulima, kwa sababu ni haki ya wakulima. Bukoba oye! Bukoba oye! Ukishazuia huo ulaji, unafikiri wa bodi ya kahawa watanipenda? Unawachapa hivi hadharani hadharani, watapenda? Kwa hiyo mna wajibu wa kuniombea ninyi ambao ni wengi mkinipenda. Bukoba oye! Ndugu zangu wananchi wa Bukoba, nilipokuwa nikiomba kura niliahidi kwamba lazima tununue meli. Tumehangaika mno. Watu wamezama humu, wamepoteza roho zao karibu 1000. Na Mungu aziweke mahali pema roho zao. Sasa hatuwezi tangu MV Bukoba ilipozama tuendelee kupiga story kwamba tunatafuta hela, tunatafuta wafadhili. Na ndiyo maana nilipokuja hapa kuwaomba kura nikasema lazima meli mpya nitanunua. Nilijua hela ziko wapi. Hela zilikuwa kwa mafisadi. Hela zimeshapatikana. Mpaka leo ninapozungumza tuna bilioni 35. Bilioni 35 nimeziweka pembeni kwa ajili ya kununua meli mpya. Bukoba oye! Tumeshatangaza tenda. Contractor ameshapatikana katika wale wazuri wanaotengeneza meli duniani. Mkiingia kwenye mitandao mtaona ni nchi ya South Korea ndio watengenezaji wazuri wa meli duniani. Wamekubali. Na wiki iliyopita walikuwa wamekuja kuangalia katika eneo la Bukoba na eneo la Mwanza mahali gani wanaweza wakaseti, mahali ambapo watajenga meli ile ambayo itakuwa inabeba watu maelfu, inabeba magari, inabeba matani ya ndizi. Nataka niwapunguzie mzigo wananchi wa Kagera. Uchumi haujengwi bila kuwasaidia wajenga uchumi. Ukisafirisha ndizi hapa kwa kupita barabara ya lami kuzunguka kule, gharama ni kubwa. Ni lazima wasafirie kupitia hapa, kwa kupitia Kemondo. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 12 au wa kwanza mwanzoni tunasaini mkataba. Ninasema ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siwezi nikasimama hapa mbele yenu nikaanza kuzungumza uongo. Ninajua nitahukumiwa nikisema uongo. Nataka nisihukumiwe kwa hili. Nataka dhambi zangu nikasamehewe kwa kusema ukweli, hata kama unauma. Kwa hiyo meli inakuja, lakini si meli tu hiyo tunanunua mpya. Meli ya Victoria na MV Butiama ambazo zimekuwa zikisuasua, nazo tunazikarabati upya. Nataka meli ziwe zinapishana hapa. Zinakuja Bukoba, Kemondo, zinaenda Mwanza, zinaenda Musoma. Watu wafanye biashara. Hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Ninabana huku mafisadi, ninaregeza huku kwa wananchi masikini. Ninabana kwa mafisadi, ninaregeza kwa watu masikini. Nilichaguliwa na masikini, ni lazima niwe upande wa masikini. Lingine ambalo tumefanya katika wakulima, nataka niyazungumze haya kwa sababu nimepata nafasi hii ya kuzungumza hapa. Pamekuwa na maushuru ya ovyo ovyo. Nimefika pale Kemondo, ninaambiwa mtu ukibeba ndizi moja unatozwa ushuru. Ninaambiwa hapa Bukoba mjini hapa ukienda na ndizi yako lazima ushuru. Ninajua halmashauri hii ni ya Chadema, ije ya Kafu. Ni ya Kafu ya Chadema. Ya Chadema, lakini mimi ni rais wa Watanzania wote. Nataka mstahiki meya mkakae.
Mkulima yoyote atatozwa ushuru atakapopakia zaidi ya tani moja. Akitoka na ndizi yake kama chumu anaileta Bukoba au anaipeleka Mtukura, hakuna wa kumsimamisha kama haijazidi tani moja. Akitaka Bukoba amebeba si zaidi ya tani moja, atapita Biharamulo hakuna wa kumuuliza, atapita Chato hakuna wa kumuuliza, atapita Geita hakuna wa kumuuliza, ataenda Mwanza au hata mpaka Dar es Salaam, ili mradi isizidi tani moja. Atakayetokea anatoa ushuru, anamdai mkulima na amebeba chini ya tani moja, nataka vyombo vya dola muwashike, muwaweke ndani wahusikao, awe meya, awe mkurugenzi, awe nani, kwa sababu ule ni uvunjaji wa sheria. Kwa sababu sheria hii tuliipitisha pia bungeni, na hakuna sheria inayoweza kuzidi sheria ya halmashauri ikazidi sheria ya serikali iliyopitishwa na bunge. Na ndiyo maana sheria mnazozipitisha kwenye halmashauri zinaitwa bylaws. Nataka niwaeleze hivi Watanzania, mimi nilichaguliwa kwa ajili ya maskini. Nataka Watanzania maskini wafaidike na jasho lao. Na mimi niwaambie ndugu zangu Wazirankende wa Bukoba, masho bokero, lakini ukitaka kusafirisha ndizi zako wewe beba chini ya tani moja. Asubuhi saa 12 peleka tani moja, saa 2 peleka tani nyingine, saa 3 peleka tani nyingine, saa 4 peleka tani nyingine. Ukija kufika mpaka jioni saa 2 za usiku umeshapeleka tani zako 20 zote. Bukoba oye! Bukoba oye! Nataka mimi wa Tanzania katika kipindi changu cha urais waishi wakijidai kwamba walipata rais kwa ajili ya watu maskini. Bukoba oye! Ninataka mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote mlisimamie hili, kwa sababu bahati nzuri wote mimi ndio nimewateua. Msimamie hili, na si kwa Kagera tu, Tanzania nzima. Serikali yangu haifanyi biashara kwa wakulima wadogo wadogo. Serikali yangu itafanya biashara na mafisadi kwa kuwabana vizuri, tupate hela za kutosha. Tutapata hela kwenye madini, tutapata hela kwenye biashara kubwa kubwa, tutazuia mianya ya rushwa. Hizi fedha zinatosha kuendesha nchi, sio kuwaonea wananchi maskini. Tunataka maskini wapumue, wameteseka miaka mingi. Unapeleka kandizi kadogo, ushuru. Unapeleka tu maharage kadebe kamoja, ushuru. Unapeleka tu mchicha tumiwa, ushuru. Wakati wa wakulima parachichi, mama umesema ushuru. Ni lazima tufike mahali sisi kama serikali ya awamu ya 5 tuwape ahueni wananchi waliotuchagua. Na mimi nawaomba, mimi ni rais wa Watanzania wote, ndio maana Lwakatare ni rafiki yangu sana. Tupo kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu wanaotozwa pale wala hawaulizwi. CCM wanatozwa, Chadema wanatozwa, wazee wanatozwa, watoto wanatozwa. Ni lazima tufike tujipange maeneo halmashauri ambapo tunaweza tukakusanya ushuru wetu. Swala lingine, au yametosha haya niliyoyasema tu? Niendelee tu, si ndio? Wangapi wanataka niendelee? Basi angalau niendelee. Lwakatare hataki niendelee. Katwa. Eneo hili hapa la mkoa wa Kagera ni eneo zuri kwa uchumi. Tuna ziwa Ukiangalia katika upande wa Kagera tuna viwanda vichache, lakini upande ule wa wenzetu kule wana viwanda vingi. Lakini hata viwanda tulivyovianzisha hapa, kwa mfano vya samaki, havizalishi vya kutosha. Inawezekana samaki hawatoshi. Inawezekana samaki tunawavusha kuwapeleka kwingine. Lakini inawezekana tunavua kwa kutumia makokoro. Na wanaohusika kuvua makokoro wengine ni watendaji wa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuamini kwa kushughulikia na wakuu wa wilaya. Nataka sasa mtakaposhika kokoro kwenye kijiji, huyo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, katibu tarafa, mnawapeleka ndani, mkawashitaki kwa mujibu wa sheria namba 22 ya mwaka 2005. Tunataka tuwe na samaki wa kutosha, lakini wako watu wako kwenye payroll ya makokoro. Mtu anapokwenda kuvua samaki, mwenye kokoro ana hela za kuja kumlipa labda mtendaji wa kijiji, na wananyamaza. Nataka tuwe na viwanda vingi vya samaki ukanda wa ziwa huu. Wakati nikiwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, palikuwa na circulation ya zaidi ya milioni 60 kila siku za biashara ya samaki. Uchumi tunauharibu sisi wenyewe kwa watu wachache wenye tabia ya tamaa za haraka. Ukitaka kuvua samaki mchanga, nenda ukatengeneze bwawa lako, vua hata mayai ukitaka ukayabanike. Lakini samaki waliomo ziwani ni samaki wa taifa, ni lazima ukavue waliokomaa. Sangara mmoja anataga mayai milioni 1.5. Kwa hiyo ukimuua sangara mmoja mwenye mayai, umeshaua samaki wadogo wadogo zaidi ya milioni 1. Ninayazungumza haya kwa uchungu kwa sababu akina mama biashara zimekosa kwa sababu samaki hawatoshi. Ninataka haya tuyafanye hata kama ni machungu. Ukitoka kutoa jipu, damu itatoka, ndipo utapona. Kama tunataka kuuponyesha uchumi wetu, ni lazima tuchukue hatua sisi wenyewe. Kila mmoja awe mlinzi wa rasilimali za mwenzake. Ninataka Mheshimiwa Mwijage ahamasishe pawe na viwanda vingi katika mkoa wa Kagera, ili vijana hawa wapate ajira. Unaowapata kule wengine Dar es Salaam na unasafiri hata nje, walete na Kagera. Hakuna sababu ya kuwa na waziri wa biashara na viwanda halafu kwenu hata kijiji chako huna hata kiwanda hata kimoja. Nasema uongo ndugu zangu? Watakushangaa hata watu waliokuchagua. Mimi sitasema umejipendelea. Leta. Huku ni Tanzania pia. Na watu wa huku wanahitaji viwanda, wafanye biashara, wapate ajira. Katika mwaka huu tangu niingie madarakani, ninashukuru pamekuwa na viwanda vipya 3,306. Sina uhakika Bukoba na Kagera mna viwanda vingapi. Nimeenda Mwanza, nimekaribishwa kufungua viwanda. Nilikaribishwa mkoa wa Pwani, palikuwa na viwanda vipya 371. Ninalisema hili si kwa kuficha, si kwa unafiki. Nitashangaa sana niwe na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, halafu kwenye mkoa naotoka hakuna hata kiwanda, hakuna hata uwekezaji wowote. Sijakuchagua kwa ajili ya Kagera tu, lakini lazima hata na Kagera ulete. Mwijage najua washobokerwa kabisa waiti wabikwata.
Nataka Tanzania ya viwanda, nataka Bukoba ya viwanda. Palikuwa na viwanda hapa hapa jirani tu hapa palikuwa na kiwanda cha chai, cha kahawa, cha nini, vyote havipo. Na cha soda hijui na cha nini, hata cha rubisi kije tu. Ndugu zangu wana Kagera, kuhusu wafanyakazi, tumeamua kusaidia wafanyakazi. Na nataka niwahakikishie wafanyakazi wa Kagera na wa Tanzania nzima, serikali hii pia ipo kwa ajili ya kuinua maslahi ya wafanyakazi. Tumepanga kuanzia mwezi huu zile promotion zote zilizokuwa zimesimama, hata kama imesimama miaka 50, tutaanza kuzilipa mwezi huu. Kuna bilioni 159 ambazo tumezitenga za wafanyakazi ambao wanastahili zao. Tutaanza mwezi huu. Lakini pia tangu tuingie madarakani tumetoa fedha zaidi ya trilioni 1.2 tukazipeleka kwenye hifadhi za jamii, mifuko ya jamii, ili ziendelee kuwalipa wastaafu. Wasikae wastaafu wetu wanahangaika. Wazee hao wamefanya makubwa katika nchi hii. Lakini pia tutafanya marekebisho, na marekebisho hayo tutayapeleka bungeni. Badala ya kuwa na mifuko mingi ya hifadhi ya jamii, tuwe na mifuko miwili. Mmoja uwe mfuko wa wafanyakazi wa serikali, wengine uwe ni mfuko kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi. Badala ya kuwa na utitiri wa mifuko, kila mfuko unashindana kunashindania wanachama. Tumepoteza direction ambayo tumeshindwa kwenda nayo mbele. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia wafanyakazi kwamba wakati wa neema umepatikana, na ndiyo maana tulipunguza hata ile pay as you earn kutoka 11% hadi 9%. Tunataka wafanyakazi halali wapate fedha na malipo halali. Tulichelewa kuchukua hizi hatua kwa sababu palikuwa na wafanyakazi hewa wengi, wafanyakazi hewa 20,000 wenye vyeti feki 12. Anasema ana digrii, kumbe hata la saba hakumaliza. Tulikuwa tukipoteza pesa, na ndiyo maana kwa sasa hivi tumetangaza nafasi za wafanyakazi wapya 52,000. Ninajua hapa Bukoba kuna upungufu wa madaktari na manesi, kuna upungufu wa walimu na maeneo mengine. Nafasi sasa tumeshatoa. Wale wenye qualification nafasi zimetangazwa. Tumeshaanza kusafisha safisha, kuna feki chache zimebaki, lakini nazo zitaondoka. Na mimi sipendi nipendwe na wafanyakazi hewa, kwa sababu kwanza hawapo. Kwa hiyo hawawezi wakanipenda wala hawakunipigia kura, kwa sababu hewa haipo. Hewa ni hewa tu, lakini tumekuwa tukilipa hewa. Inawezekana pamekuwa na mfanyakazi mmoja ndiye alikuwa ameendesha hiyo hewa. Ni lazima Tanzania tujitambue, twende kwenye direction ya ukweli. Nchi tumechezewa mno, ndugu zangu. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20, ninayafahamu. Hata kuamua kuzungumza hivi ni kwa sababu ya sacrifice. Chafu mwingi. Na mimi sitaki uchafu huu uendelee kwa wakati wangu. Tutapata matatizo mengi, tutapambana, lakini siku moja tutafika, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tumenunua ndege 6 mpya, lakini mnaona mabeberu wa ajabu ajabu wanaenda kufungua kesi.
Walifikiri tutawalipa hewa, tumesema tutaendelea na kesi. Watafungua nyingi tu, nyingine wamefungua Uingereza. Wasije wakawa wale wa kutangaza wakasema wao ndio wanatoa siri. Ni kitu kinajulikana. Tuliwahi kukodi ndege hapa ya ATCL. Tukaikodi, ilitakiwa kwenda service D, service ya mwisho imebaki siku 5. Tukaikodi enzi za wakina Mataka. Ilipofika hapa, ilipotua tu Dar es Salaam ikatakiwa kwenda service. Na haikwenda service. Wale wakawa na hesabu hela zao kwamba tuna ndege tumeikodi. Wametushtaki kule Uingereza, wanadai bilioni 40. Kwa hiyo wakushtaki wapo tu. Ni jukumu sasa la wanasheria wetu wasimame imara kwa ajili ya Tanzania. Na nchi zile ambazo watu wanakwenda kushtaki, nina uhakika watatumia sheria zao na mamlaka zao kuhakikisha hizi kesi zinaenda haraka. Nimeshaandika barua kwa mfano kwa waziri mkuu wa Canada nikimwambia washughulikie hili. Haiwezekani ndege ikakaa kule miezi 6 wakati sisi tuitaka iwe inakuja kwenye uwanja wa Bukoba. Lakini hayo ni mapambano katika kazi kubwa tunazozifanya. Wa namna hiyo watakuja tu. Unaweza ukawa shambani unalima maharage yako vizuri, huwezi ukamzuia nyoka. Anaweza ukawa unalima hivi nyoka anapita miguuni. Huwezi ukakimbia shamba ukaliacha, utakufa njaa. Utamtafuta nyoka unamgonga kichwa, akikimbia bahati yake, wewe unaendelea na kulima. Kwa hiyo sisi tunaendelea na misimamo yetu. Ndege tumenunua na zitakuja. Nimeshamtuma kule mwanasheria mkuu, anapambana nao kwa njia ya kisheria. Niwaombe wanasheria wa Tanzania wasikae wanalalamika kwenye mitandao, waende kwenye kesi kule wakaitetee Tanzania, kwa sababu Tanzania ni ya Watanzania wote. Challenge kwenye maendeleo lazima ziwepo, na ndio maana tulisimama imara. Na mimi nawashukuru sana wa ndugu zangu wa Bukoba na Watanzania wote katika suala la madini tumelisimamia mpaka Mungu akawa upande wetu, tumeshinda. Na Tanzania hii imejaa madini, hata Bukoba kule Kagera ina madini ya tini. Ukienda Kabanga kule kuna Kabanga niko. Lazima rasilimali hizi za madini ziwanufaishe Watanzania. Wameanza kutuelewa. Tumewaimbia nyimbo zetu zimewaingia. Na mimi nilizungumza, asiyetaka madini aache kuja. Watachimba watu wengine, sio lazima tuchimbe sisi. Wale wenye akili tunaowazaa watakuja kuchimba, sisi tutakuwa tumeshaoza. Lakini tusiachimbe sasa hivi kwa watu wa kutuibia. Barrick tumeingia nao mkataba, tutapata share yetu 16%, lakini faida yote tutakuwa tunagawana 50 kwa 50, nusu kwa nusu. Lakini pia watalipa ushuru wote na kodi zote watalipa. Ni mkataba wa aina yake katika Afrika, nafikiri inawezekana hata duniani. Wewe una mali halafu unaiachia mali na bebwa tu. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bukoba, ninaomba muendelee kuiunga mkono serikali yangu. Ninawaomba watu wa vyama vyote, Chadema, Kafu, CCM, nini, hata wale ambao hawana vyama, waunge mkono juhudi hizi, kwa sababu ni juhudi za manufaa ya Watanzania maskini. Hizi hela haziingii kwenye mfuko wa Magufuli. Tunapozipata hizi zinajenga viwanja vya ndege. Tukipata hivi tunatengeneza reli. Tuliomba pesa kwamba jamani, mtukope tutalipa. Wakasema ninyi hamna uwezo wa kulipa, tunajua ninyi mnadanganya. Tumeamua kujenga wenyewe. Mpaka sasa hivi inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma trilioni 7.1, 100%, hakuna hela ya mtu mwingine. Na sasa hivi wafadhili wameanza kuonyesha wanataka kuingia mle watusaidie. Nasema njoni mtatukuta. Sitaki kuwataja, Wengi wameanza kujitokeza, ni kwa sababu tumeamua kusimamia rasilimali yetu. Na chochote ukiamua kukilinda chako utapata challenge nyingi. Wengine watakusema, wengine watakutukana. Kikubwa serikali tumeziba masikio, tunachapa mbele mbele mpaka kieleweke. Tunataka masilahi ya Watanzania yawe mazuri. Ndugu zangu wana Bukoba na Kagera, kesho kutwa nitakuwa Uganda kwenda kuweka jiwe la msingi la bomba la mafuta. Hili bomba hili kulipata hili, ndugu zangu, ilikuwa kazi. Waya mnasema ubwato bufama goba. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote palipo na juhudi za kweli, Mungu huwa anasimama. Hili bomba tumelipata, linajengwa kutoka Hoima, litapita Mtukura, litapita mkoa huu Bukoba, litapita katika wilaya 26 mpaka Tanga. Thamani ya bomba hili ni la matrilioni ya fedha, lakini thamani kubwa kwetu sisi wa Tanzania na Wanakagera, tutapata ajira. Najua mmeshaanza kuwaona wale wataalamu wanapita kwenye eneo ambalo bomba litapita. Hamjaanza kuwaona? Wameanza kupita masavea. Ninaomba bomba hili litakapoanza kujengwa, vijana, mamalishe, wakina baba, wakina mama, muombe kazi. Lisije bomba likawa linatengenezwa hapa. Bomba hili lina urefu wa kilomita 1415 na zaidi ya kilomita 1000 ziko Tanzania. Wakati wa ujenzi wakawa wanatoka watu sehemu nyingine, ninyi mmekaa. Halafu muwe mmekaa mnasema hela Magufuli ameenda nazo. Hela mfukoni hakuna. Hakuna mtu atakayewaletea hela. Serikali jukumu lake ni kutengeneza nafasi za kuwafanya wananchi wapate pesa. Kwa hiyo kesho kutwa tunaenda kuweka jiwe la msingi na Mheshimiwa Museveni, na namshukuru sana Mheshimiwa Museveni kwenye hili. Watu wengi walitaka hili bomba lipitie mahali kwao. Tumeshinda kwa sababu Mungu aliona lipite huku. Ninaomba wana Kagera na Watanzania wote kwa ujumla tuchangamkie fursa hii. Niwaombe viongozi katika vijiji vitakapopita lile bomba tulichangamkie. Wapo watakao kuwa wanachomelea welding, wako watakao hangaika kuendesha ile mitambo ya kuchimba bomba, wako watakaofanya kazi, watakaoajiriwa tu ni zaidi ya watu 15,000. Mbali ya hawa wengine sasa watakao kuwa wanasambaa kwenye shughuli nyingine. Ni nafasi pekee ya kujenga uchumi wetu. Bukoba oye! Bukoba oye! Mashobokerwa lakini kabisa kabisa mashobokerwa. Ndugu zangu wananchi wa Bukoba, mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Hata kwenye mambo ya vyuo vikuu tumeamua katika bajeti ya mwaka huu bilioni 483 zinaenda kwa ajili ya kutoa mikopo ya wanafunzi wasomi.
Mpaka ninapozungumza hivi zimeshatolewa bilioni 147. Na wanafunzi watakaofaidika na mikopo wameongezeka. Watakuwa wanafunzi zaidi ya 125,000 kutoka 98,000. Ninajua wengine mtauliza hizi hela zinatoka wapi? Hela zilikuwepo, ila zilikuwa zinaliwa na watu wachache. Tumeamua kuzishusha kwa watu wengi ziweze kuleta manufaa. Tutengeneze uchumi wetu vizuri. Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli. Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahela umeyajaza chumbani. Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo. Ni lazima utoe jasho. Nilikuwa nazungumza juzi pale Mwanza, bajeti ya afya imepanda kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Na Tanzania tukapewa nafasi ya kuuza madawa katika nchi zote za SADC. Tatizo hatuna viwanda. Sasa jengeni viwanda vya madawa. Pesa ipo ya bure. Kwa hiyo ni jukumu tu la sisi wa Tanzania kubadilisha mwelekeo wa namna gani tunaweza tukaipata hii hela ambayo ipo. Ndugu zangu wananchi wa Bukoba na Watanzania kwa ujumla, nimejitahidi kutoa ufafanuzi kidogo. Haya nilikuwa nachomekea chomekea kidogo, lakini kikubwa lilikuwa ni swala la uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege upanuliwe. Waziri, hilo ni jukumu lako, ulete maconsultant waendelee kule. Pesa zitakazopungua nitaongeza. Serikali hii ni tajiri. Ndege kubwa kubwa zaidi ziwe zinatua na za mizigo. Yale yote tuliyoyaahidi mpaka ya kwa Mheshimiwa Profesa tutayatekeleza, ya kwenda kwenye hospitali. Ahadi za barabara hizi tutazisimamia. Sisi hatubadiliki, tunajua tunawahudumia Watanzania. Hata mimi hapa Bukoba nina babu yangu alizikwa hapa, alikuwa anaitwa Mzee Machalila, inawezekana wengine hawamjui. Alikuwa anakaa Uswahilini, alikuwa anauza ugoro. Wako wanaomfahamu waliokaa nakaa Uswahilini. Ni babu yangu yule, mdogo wake na babu wa kumzaa baba. Kwa hiyo na mimi ni Mzirankende wa hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima tuijenge Tanzania. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tumeamua kuijenga Tanzania upya. Tumeamua kuujenga mkoa wa Kagera upya. Naomba mvumilie kwa mwendo huu tunaoenda. Tunataka tufike haraka. Hatua hizi tunazozichukua ni za kuipeleka Kagera na Tanzania haraka. Tumeshamaliza miaka miwili, bado miaka mitatu. Wenzetu watakuja kutuuliza mlifanya nini? Lakini tutakuja kuwaeleza kwamba tunapanua hata uwanja, hata stendi. Stendi iliyopo ile kwenye barabara pale ambapo inajaa maji, wanatakiwa watafute mahali pengine. Tunashughulikia kero za wananchi. Kwenye soko pale palikuwa na kero nyingi. Wapo watu 60 waliopewa maduka pale na wao wakakodisha watu wengine. Nasema uongo baba? Kwa hiyo yako mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwenye compensation ile ya uwanja wa ndege ule wa uwanja gani ule? Kajunguti, wapo walikuwepo watu karibu 100 hewa. Ikafanywa evaluation mwaka 2011, imefanyika nyingine 2006, wengine hawapo hapo lakini wamepangwa kulipwa hela. Sasa nawaambia ndugu zangu wa Kajunguti, endeleeni kulima tu. Kama ni evaluation tutafanya siku nyingine. Msikae mnaacha kulima mnasema hati mnasubiri compensation. Kalimeni. Sisi tunapanua kwanza hapa, hiyo ni mipango ya baadaye. Kama wapo waliokuwa wametegemea hela za bure pale, hazipo. Kwa hiyo nitakuwa nimeongeza watu wa kunichukia. Lakini watakao kuwa wanatumia uwanja huu watafurahi. Nataka masuala ya umeme yaongezeke, vijiji vyote ambavyo vimepangwa kwenye bajeti hii vipatikane umeme.
Mwaka jana tumepeleka vijiji 4,000. Tumepanga vijiji 8,875 kati ya sasa na 2020 viwe vimepata vijiji, vimepata umeme. Tunaipeleka Tanzania upya. Tunaomba tuvumiliane ndugu zangu wana Kagera, tuipeleke nchi mbele. Mafisadi watalia kweli, na bado mahakamani tumeanzisha mahakama ya mafisadi. Kama we ni fisadi, acha tu kufanya ufisadi, ukaokoke, ukafanye biashara yako halali. Tumechezewa mno. Ni lazima Watanzania wa maisha ya chini wafurahi kuzaliwa Tanzania. Kwa viongozi wenzangu, muendelee kushirikiana na viongozi wote. Waheshimiwa wabunge wa Kagera, mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata hapa mjini tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kutengeneza huu uwanja ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua lakini utatumiwa na Watanzania wote. Na niwaombe ndugu zangu, watu wa vyama mbalimbali, tupendane. Hii serikali ni ya CCM. Hakuna mwenye serikali mwingine. Mimi si ni mwenyekiti wa CCM, lakini si ndio rais? Kwa hiyo wengine mnachochea chochea kidogo, lakini serikali ya CCM. Mtuache tujidai, tutekeleze yale tuliyoyaahidi, msitukwamishe. Atakayejaribu kutukwamisha atakwama mwenyewe kwa nguvu kubwa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru sana. Niwashukuru Wizara ya Ujenzi, Profesa nakushukuru na watendaji wako wote. Nawashukuru sana World Bank. Safi sana. Thank you very much. We really appreciate the support we get from World Bank. You are a good partner. World Bank, endeleeni kutusapoti pamoja na development partners wengine waendelee. Ndugu zangu, ninajua kuna kero nyingi hapa pia. Kila wilaya ina kero zake, kila mtaa una kero zake, mkoani kuna kero zake, vijijini kuna kero zake. Uongozi ni kushikamana kwa pamoja. Nina mkuu wa mkoa, nina wakuu wa wilaya, nina waheshimiwa wabunge, nina madiwani, nina watendaji wa kata, nina wenyeviti wa vijiji. Ninaomba kila mmoja mwenye kero yake, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kila kiongozi apange kwenye wiki moja, kila wiki moja kwa siku moja, wapange muda wa kukutana na wananchi wa kawaida ili muwasikilize shida zao na mjitahidi kuzitatua. Kazi ya kiongozi ni pamoja na kutatua kero za wananchi tunaowaongoza. Ndugu zangu, baada ya haya niwashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Niwashukuru sana kwa uongozi mzuri. Na sasa niko tayari kwa ajili ya kufungua uwanja huu wa Bukoba, na hatua ya pili ni ya kuanza usanifu na upembuzi yakinifu wa kuongeza urefu wa uwanja hii ili kusudi utumike effectively. Na kwa ndugu zangu wa World Bank, this is just a request because we have been so close with this progress of the airport. You may wish, if you don't mind, you may wish to support us, the expansion of this airport. I know World Bank, you can do it. I say thank you again for the good support.
Ndugu zangu, makora mno na nashobokerwa mno. Asanteni na Mungu awabariki sana. Aya, asante. Mungu ibariki Kagera, Mungu wabariki wana Bukoba wote, Mungu wabariki Watanzania wote, na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.